Jonte, wala unaona vile nakuheshimu ndugu yangu walai.
Eh? Wala unaniheshimu.
Yaani nakununulia kahawa na nakupoashia pia ndio usichomeke lips ushindwe kupigana mate.
Eh? Wewe ni mori wangu wa power wala. Jamaa nakutambuanga.
Ala Jonte, kwangu umenirespect, ukwangu umenitambua walai. Ukwangu umenitambua Jonte.
Ai, mbona mbona mbona.
Sina kwambia ngo niunganishe sister yako kwa manzi yangu unakataa.
Unataka sistangu?
Namtaka niko nimemkufia bana.
Ah, juu tu umenibaya kawa ya kinde na hii mandazi. Chukua sistangu.
Walai.
Nimekupatia sistangu.
Walai Jonte.
Juu tu ya heshima hizi vitu.
Eh?
Ah.
Hapo sawa, walai shukrani. Yaani naweza kubaia kahawa na mandazi alafu unanipatia sister yako.
Eh. Ni hivyo.
Na ningekubaia chipo, si ungenipea hadi mamako.
Walai. Eh? Familia yote.
Walai.
God have mercy upon us.
Ah, Jonte kwa roho safi walai.
Hey, mambo.
Lakini sasa Jonte shida moja inakuangaa.
Eh.
Sister yako ataka umenipatia. Sister yako uko mali ngumu.
Sistangu.
Ai, sister yako kumkatia na kuanga tricky ni aje? Mavijana wengi wamejaribu mtaetu wakalemea, wanakujanga wananiambia. But I think nijue huko kwa polisi.
Kadusko.
Ai, sister yako anakuanga mali ngumu. Mimi hata niushindwe nitamwanziaje walai.
Eh? Usijali, usijali. Niko na idea ya venye utafanya hadi umuingize box.
Uko na plan yake za duni ni sister yako kwa manzi yangu.
Eh, eh.
Jonte uko serious walai?
Niko serious.
Naweza do nini?
Jana usiku nilisikia akiongea na maparo hapo kwa sitting room. Akawaambia mwanaume mwenye atamuapproach hadi amconvince aingie kwa nyumba yake ndiye atamuoa.
Hivyo tu.
Hivyo tu.
Jonte uko serious?
Hai.
Hivyo tu.
Nilisikiza, nilikuwa hapo nikasikia na masikio yangu vizuri.
So, Jonte unataka kuniambia nikiapproach sister yako nimconvince tuende naye kwa nyumba yangu aingie tu atakubali kuwa manzi yangu nimuoe.
Exactly.
That simple.
Eh.
Hai, hiyo ni kitu rahisi John.
Wala ni rahisi.
Uko serious Jonte walai?
Ai, si nilisikia na masikio yangu vizuri. Kwani mimi naweza kupima kweli?
Huwezi nipima mimi si dawa.
Alafu.
Nikuulize Jonte, wazazi wako wako kwa nyumba yenu?
Eh. Eh, wako wapo?
Wako huko?
Eh, sasa washatoka job, wako kwa nyumba.
Fanyaje Jonte?
Eh.
Si unipeleke kwenyu basi niongee na mamako na babako.
Muongee nini?
Wewe usikuwe na wasiwasi eh. Ni venye nataka witnesses nikishamungisha kwa nyumba, nataka watu wanaweza ona. Na wazazi wako they're the best people to witness. Unacheki? Sawa, nipeleke hivyo niongee nao. Usikuwe na wasiwasi. Plan ya kuingisha sister kwa box imeshaanza immediately.
Sai sai tu.
Iko hapa kwa akili naipika.
Sawa basi tuishie.
Sawa sawa. Ukisikia naongea na wazazi wako niko serious.
Wallahi, ndio naona tuishie.
Kesho, kesho sister yako atakuwa wangu hata kae ni polisi.
Eh.
Ai, Mr. Mbui.
Tuishie basi.
Tulie.
Eh, twende.
Ndio kunywa kahawa basi.
Wallahi.
Mimi nakwambia nakuanga mkufia mbaya.
Yai kahawa wewe ni wa sister.
Walai. Omwami.
Ah, dada Kadusko.
Ushafika.
Eh.
Usikii nimemwona kutoka kwao.
So anakam.
Anakam. So kile nitafanya nitaongea na nguvu ndiye akipita asikie.
Eh. Sawa sawa basi tuanze hiyo shughuli.
Tuanze, si ndio?
Eh.
Ah, wewe mwami juu. Ah, toa pesa mzuri nikuuzie bangi.
Kadusko nimekuambiaje? Sasa sina ganji walai. Niko tu na hii 20 bob.
Hapana, bangi imepanda, bei ya bangi imepanda bwana Omwami, bei ya bangi imepanda.
Kadusko najua, na mimi nimekuambia mara ngapi?
Bei ya bangi iko juu, bangi imepanda Omwami, ongeza pesa. Siwezi kuuzia bangi ati 20 bob kiaje.
Kadusko unanijua vizuri. Mimi ni customer wako wa kila siku manze. So niuzie tu poa.
Wewe ni customer wangu Omwami, lakini sasa bei ya bangi imepanda. Mimi kama pedi mwenye anauza bangi, mimi ndio nauza bangi peke yangu, area mzima, mimi peke yangu.
Hiyo naye najua.
Si unajua hivyo Omwami?
Hiyo naye najua.
Mimi ndio nauza bangi huku kuote, bangi ipatikani. Hadi Wajackoyah aliacha kuuza bangi area. Jua alishindwa kuenda pale anaendanga, lakini mimi ndio naendanga bangi na kuja nauza hii area. Kwa hivyo toa pesa mzuri Omwami walai. Ama nikuuzie sigara?
Ah, mafegi hapana.
Nikuuzie rosta ama basi kama unataka kuvuta bangi utavuta mkokoteni.
Ah.
Hey, afande.
Wewe, kuja hapa wewe.
Afande, afande, acha nikimbie nikamuite najua pale anaishi.
Kijana!
Wewe kuja tushikwe wewe.
Kuja hapa. Hebu nione hiyo mkono wako. Nionyeshe mkono kijana. Sio wewe ndio unauzia watu bangi kwa hii area?
Afande, si natafutia tu watoto chakula, ni haso tu.
Ati unatafutia watoto chakula. Lazima uuze bangi.
Pole basi afande, najua ni illegal lakini pole.
Unaambia nani pole? Wewe lazima ulale ndani, ukitoka utafikiria biashara mzuri ya kufanya.
Ona afande, ona afande. Kama unanipeleka police station na kuomba tafadhali. Acha nikimbie kwa nyumba nizime gas, alafu ni kama unipeleke police station.
Ati uzime gas.
Juu unajua jamaa alinipigia simu akaniambia nikuje hapa nimuuzie bangi. Sasa mimi kwa nyumba niliacha mchele ikiiva, but sasa juu venye umenishika ukaniambia unipeleka police station.
Sijui nitatoka siku gani. So acha nikimbie kwa nyumba nizime hiyo gas. Juu nikiacha ikiwaka afande, kusema ukweli inaweza aka sana ilipuke. Nyumba za watu zichomeke walai juu yangu. Acha nikimbie hivyo nizime gas tafadhali.
Hapana, pigia jirani yako mwambie akuzimie gas. Wewe tuende police station.
Ona, ona, ona afande, hakuna jirani yako na fungu zangu. Acha nikimbie hivyo nizime, alafu nitakuja hapa hivi tuende police station.
Mimi si mjinga, najua nikikuachilia huwezi rudi.
Basi juu ni trust tufanyaje afande? So acha nikupatie fungu zangu za nyumba, ukanizimia hiyo gas alafu kama hapa unishike tuende police station.
Atunipe funguo nikakuzimie gas, mimi najua kwako. Kijana,
Aona basi tufanyaje afande? Tuna na wewe kwangu nizime gas alafu tuende police station.
unaishi wapi?
Asiishi mbali, naishi tu hapa Korogocho.
Korokocho.
Naishi hapo Koch. Usikuwe na wasiwasi afande, najua uko peke yako unafaa ukuwe na partner, lakini nitakuwekea security ama even you can partner with me.
Hapana, mimi ndo serikali, mimi ndo naweka security.
Sasa haina shida basi.
Wewe tuende ukazime hiyo gas, lakini ujue unalala ndani.
Sasa mimi sitakataa kulala ndani ya afande, bora tu uache nizime hiyo gas alafu nitalala ndani. Walai.
Sawa, tuende.
Sasa basi.
Tunapitia njia gani?
Tufanyaje afande? Siwache niteka uba walai tubebe.
Uber. Unataka Uber?
Hapana, tufanyaje bana? Najua uko ubao, sio hakuna haja niite. Tufanye sijui tupite.
Kijana, acha kuharibu masaa ya serikali.
Najaribu kumbuka kwangu, unajua pia mimi nilikuwa nimekivuta.
Kijana,
Sasa basi hapa tupitie tuende hivi. Hapana, nina huku.
pita kijana na usinisumbue.
Sasa basi. Afande. Karibu, welcome karibu ndani yake afande. Actually wacha hata nikuwekee kachai, utakunywa chai ya maziwa ama ya kitunguu?
Kijana, sijakuja hapa kunywa chai. Enda uzime gas tuende.
Afande, sikuwa na ubaya, ni vile tu ni swali na sasa.
Enda uzime gas.
Sawa, sawa mkubwa. Sawa.
Kijana, unasimama nini hapo? Zima gas tuende.
Afande, nikaa nimesahau kuzima gas. Unaweza kuja unisaidie kuzima?
Sijakuja hapa tucheze. Kijana, sijakuja hapa tucheze.
Afande, hata tukicheza shida iko wapi afande? Eh? Naona kuna shida tukicheza because we are in the right environment. Si unaona hata uwanja uko tayari afande. Kwa hivyo kuja upande kwa uwanja nikupatie ball.
Kijana, unaambia nani hivyo? Unaambia nani hivyo kijana?
Afande.
Unaambia nani hivyo kijana? Wewe.
Please, madam afande, cool down your temper. Please, madam afande, cool down, cool down, cool down your temper.
Wewe, wewe, wewe. Mbona unashika mbavu ya serikali?
Eh?
Mbona unashika mbavu ya serikali?
Afande, nimeona uko na ukumbavu nikasema nishike mbavu yako kidogo.
Oh, kijana wewe, ulikuwa umeniambia tunakuja kuzima gas alafu uko hapo unashika mbavu ya serikali.
Pole afande, akipole.
Eh?
Pole afande, pole yaki ni.
Zima gas tuende. Kijana, ulikuwa umeniambia tunakuja kuzima gas, umeacha chakula zikiiva. Hapa kwa gas hakuna kitu.
Afande, ukisema ukweli, wewe ndio ulikuwa hizo chakula. Sasa nilikuwa nataka nikuja nayo kwa nyumba niangalie kama umeiva, na kusema ukweli nikiconfirm, naona yenyewe umeiva afande.
Wewe, kwa makosa kunichezea leo unalala ndani.
Afande relax, unanishika aje na mimi ndio nimekushika afande?
Umenishika.
Si ndio?
Umenishika wapi?
Nimeshika roho yako, yani ni short afande. Nakupenda. Mwah.
Harusi tunayo hatuna?
Tunayo.
Tunayo hatuna?
Tunayo.
Harusi tunayo hatuna?
Harusi tunayo.
Tunayo hatuna?
Harusi tunayo.
Harusi tunayo hatuna?
Harusi tunayo.
Tunayo hatuna?
Harusi tunayo.
Si tunayo.
Harusi tunayo. Harusi tunayo.
Mom, Dad, mnafanya nini huku?
Tulikuwa tumekuja kuwitness ukiingizwa kwa nyumba ya mwanaume kwa sababu ulikuwa umesema mwanaume mwenye atakuconvince akulete kwa nyumba yake ndio atakuoa.
But huyo hajaniconvince, huyu ni criminal.
Hapana, that was part of his strategy ndo akuconvince uingie kwa nyumba yake.
At last my daughter, at last msichana yangu amepata bwana. Ai. Bwana asante, asante sana bwana.
Asante, asante.
Asante sana. Na wewe pia bwana ya msichana yangu. Asante sana.
Asante pia baba ya msichana ambaye nataka kuoa. Thank you very much.
Congratulations my son. Actually, kuanzia sasa kuwa nakuita my son. From now you're my son in law.
In law. We have a son in law.
Aki, asanteni sana. And because you have allowed me to be your son in law, ningependa Niseme haya maneno mbele yenyu na mbele ya msichana wenyu. Tafadhali niruhusini. Afande, Kopro, Mogu, please, will you do me the honors and make me the happiest man in the whole universe by taking me to be your boyfriend? Tafadhali afande, hakuna haja unifunge pingu uniweke ndani. Wacha tuite pastor atufunganishe pingu za maisha. So afande, will you allow me to be your boyfriend? And don't try to boycott. Will you?
Yes.
Ay, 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 ay. Ay, afande, afande, ay, afande. Ay, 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 nitaoa. Yani naoa afande, siamini naoa afande. Kuanzia leo nikiiba sitakuwa nashikwa, sitakuwa nashikwa. Mimi ni bwana ya afande. Nimeoa.
Kumbe wewe ni mwizi, wewe ni criminal.
Afande. Kusema ukweli mimi ni mwizi. Na ndio maana niliiba roho yako. Wewe. Wewe.